Mpendwa rafiki yangu, ninakusalimu katika jina la Kristo na matumaini ya kwamba umzima wa afya na unaendelea vizuri na jina la Mungu linaendelea kutukuzwa katika maisha yako. Ninamshukuru Mungu kwa kuweza kwanza kuniamsha salama na kunipa nafasi kulitafakari neno lake na kuweza kuzungumza naye. Lakini pia namshukuru Mungu kwa kunikumbusha wajibu huu mkubwa na mzuri wa kuweza kupata nafasi ili niweze kushare na wewe neno lake takatifu na kuweza kuomba nawe katika siku hizi 10 za maombi. Kwangu mimi furaha yangu ni kushare na wewe neno la Mungu, na hilo ndio jambo ambalo ninalipenda, ninalifurahia katika maisha yangu, ni kuona kile ambacho Mungu amenipa basi ninawapa na wengine ili na wao waweze kubarikiwa. Tumekuwa na mfululizo mzuri wa siku 10 za maombi, na leo tunakamilisha siku 10 za maombi. Tulianza Jumatano iliyopita, kwa hiyo ukizihesabu basi leo tunakamilisha siku 10 za maombi. Na kwa sababu ya majukumu nilionayo leo, nimeamua niweze kuomba pamoja na wewe asubuhi ya leo ili Bwana aweze kukubariki na kuweza kusaidia katika maisha yako. Na kabla tujaweza kuanza, basi tuweze kuomba kukaribisha Roho Mtakatifu, alafu tuimbe, alafu nikupatie neno fupi na Bwana aweze kutubariki. Baba, nakushukuru katika asubuhi ya leo. Asante kwa kutuamsha salama na asante kuweza kutukumbusha wajibu huu mkuu wa kuweza kushare neno la Mungu na watu wengine ili nao waweze kubarikiwa. Naomba Bwana katika siku hizi 10 za maombi tunapozikamilisha leo, Bwana Roho wako Mtakatifu aweze kuwa pamoja nasi siku zote za maisha yetu, lakini pia tukadumu katika kutafuta uso wako kila siku na kulisoma neno lako kwa uongozo wa Roho wako na pia kuweza kutenda yale mapenzi yako. Bwana nakusihi, mbariki mpendwa rafiki yangu pale, nibariki nami naponena neno lako sasa, katika jina la Kristo Mwokozi wetu, amina. Leo tutaimba, ziko nyimbo nyingi, lakini tutaimba wimbo namba 131. Unasema, namtegemea Mungu ni wapo humo barani na baharini, yeye wa mbinguni anilinda, Baba wa mbinguni anilinda. Namwamini Mungu anitunza milimani au baharini, moyo wangu aulinda, Baba wa mbinguni anilinda. La waridi alinawirisha, na huyo tai juu angani, nami kweli ananilinda, Baba wa mbinguni anilinda. Namwamini Mungu anitunza milimani au baharini, moyo wangu aulinda, Baba wa mbinguni anilinda. Tunduni mwa simba na mwamini, kwenye vita ama gerezani, motoni na furikoni, Baba wa mbinguni anilinda. Namwamini Mungu anitunza milimani au baharini, moyo wangu aulinda, Baba wa mbinguni anilinda. Tunduni mwa Simba na mwamini kwenye vita ama gerezani, motoni na furikoni, Baba wa mbinguni anilinda. Na mwamini Mungu anitunza, anitunza milimani au baharini, moyo wangu aulinda, Baba wa mbinguni anilinda. Bondeni mwa giza na upweke, mchunga wangu yuanilinda, kwa upole aniongoza, Baba wa mbinguni anilinda. Na mwamini Mungu anitunza, anitunza milimani au baharini, moyo wangu aulinda, Baba wa mbinguni anilinda. Huu ni wimbo mzuri ambao unatuonyesha kwamba yuko Mungu wa mbinguni ambaye anatulinda, anatutunza, anatupatia mahitaji yetu. Kwa hiyo wimbo ambao kwa kweli unatuelekeza katika kumtegemea Mungu katika maisha yetu. Na leo tunapomaliza siku hizi 10 za maombi, somo linasema ya kwamba kuutafuta uamsho kwa pamoja. Kuutafuta uamsho kwa pamoja. Ukweli ni kwamba katika dunia hii ni kweli unaweza kufanya mambo mwenyewe, lakini ili ufanikiwe zaidi inabidi ufanye mambo na wengine. Na hilo ni jambo ambalo hata Yesu mwenyewe aliliona na lilikuwa ni la msingi katika utume hapa duniani. Pamoja na kwamba Yesu alitumwa na Baba wa mbinguni kuja hapa duniani kuifanya kazi hii, kazi hii yeye mwenyewe peke yake asingeweza kuifanya. Ndio maana jukumu lake la kwanza alipobatizwa, aliweza kuwaita wanafunzi wake wale 12 ili waweze kumsaidia kuifanya kazi, na wengine 70 na wengine zaidi ambao walikuja mbele huko na hata mpaka sasa, kwa lengo la kuweza kuifanya kazi hii kwa pamoja. Na sio hivyo tu, lakini tunaona Yesu katika maombi yake alikuwa pia akiomba na wanafunzi, kwa sababu yeye alikuwa anaomba, lakini pia alikuwa anaomba na wanafunzi wake na pia alikuwa akiwafundisha. Hii yote inaonyesha kwamba tunahitaji kuwa na umoja katika kuifanya kazi ya Mungu kwa pamoja, na hii inaleta uamsho, inaleta uamsho wa kweli. Kuna nguvu katika kufanya kazi kwa pamoja, haswa hii kazi ya utume ambayo Mungu ameweza kutupatia. Kwa hivyo hata kwenye taasisi mbalimbali za watu binafsi, hata serikalini, huwezi fanya kazi wewe mwenyewe. Hata kwenye nyumba utahitaji tu mtu ambaye anaweza kusaidia ili uweze kufanya kwa pamoja. Kwa hiyo hata uamsho katika maisha ya Kikristo hatuwezi kusema tunaweza mimi mwenyewe tu peke yangu nikaupata uamsho alafu nisishare na wengine. Tunahitaji kushare na wengine. Tunahitaji kuwapa wengine joto hili la kiroho ambalo Mungu ameshaweza kutupatia katika maisha yetu. Sasa leo tunaelekezwa katika mambo muhimu ambayo nitajaribu kueleza na pia kulingana na uzoefu wangu katika kazi hii ya Mungu. Na key text yetu leo ni Zakaria sura ya 4 na mstari wa 6, inasema, akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Fungu hili linaendana kabisa na Na wito mkuu wa siku hizi 10 za maombi. Tumejifunza kutafuta uamsho, tunahitaji Roho Mtakatifu. Sisi wenyewe hatuwezi, sisi wenyewe hatuna nguvu. Yaani tunahitaji Roho Mtakatifu. Kama wewe ni kiongozi wa kanisa pale, kwa ngazi yote, katika maamuzi yote, unahitaji Roho Mtakatifu. Katika kuifanya kazi, unahitaji Roho Mtakatifu. Ili kazi hii Mungu afanye pamoja na wewe, afanye kazi pamoja na wewe, na uifanye si kwa sababu yako wewe mwenyewe, lakini uifanye kwa sababu ya Mungu. Maana yeye ndiye ambaye ametutuma kuifanya kazi hii. Na kwa ajili hiyo basi tunaona hatuwezi kufanya kwa uwezo wetu, kwa nguvu zetu, kwa ushawishi wetu, kwa elimu zetu tulizo nazo. Kama ambavyo tuliona jana Paulo, ukweli ni kwamba nilijaribu kuicheki background ya Paulo. Alikuwa ni msomi mkubwa sana wa elimu ya theolojia ya Kiyahudi, na alikuwa akitegemewa, lakini pamoja na yote ambayo alikuwa nayo, aliamua kusalimisha kila kitu kwa Kristo. Alisalimisha kila kitu kwa Kristo, alisulubiwa pamoja na Kristo na akawa kiumbe kipya, akakubali tu basi yote ayahesabu kuwa ni hasara kwa ajili ya Kristo. Na kwa hivyo Yesu alimtumia vizuri kabisa. Alimtegemea Roho wa Mungu peke yake siku zote za maisha yake. We can do the same. Tunaweza kufanya hivyo pia kama ambavyo tumeona mitume na manabii walikuwa wakifanya. Hata unaweza kuona katika ule baada ya ubatizo ule wa Roho Mtakatifu, zile siku za maombi, tunaona Paulo Peter alipohubiri karibu watu 3,000 walibatizwa. Na hiyo ilikuwa ni siku moja. Na tumejifunza hapa, ikiwa tutafanya uamsho wa kweli, tutakuwa na umoja ule ambao Yesu aliuomba kwenye Yohana 17, tukashirikiana, tukaachana na yale mambo yetu sisi wenyewe, yale ambayo yanatupa faida sisi wenyewe na maslahi yetu, basi Roho wa Mungu ataingia ndani yetu. Roho wa Mungu atatutumia kwa namna ya pekee, kwa namna ya ajabu na ya kweli, na kazi yake itasonga mbele siku zote za maisha yetu. Na ile kazi ambayo pengine tunafanya kwa wingi kwa miaka 6 ama 5, tunaweza tu tukaifanya kwa miezi 6. Angalia wanafunzi walifanya, watu 3,000 walibatizwa kwa siku hii, siku moja. Sasa sisi tunaweza kama tutakaribisha Roho wa Mungu kwanza afanye matengenezo kwetu. Ndio maana wale watu wakamuuliza, sasa tufanyeje? Peter akawaambia, tubuni mkabatizwe mpate ondoleo la dhambi. Kwa hiyo na kweli walifanya kile ambacho ukisoma sura ya pili hiyo inaeleza vizuri. Na baada ya hapo aya 42 mpaka 47 nitasoma. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume, na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Kwa hiyo kata tofauti zao waliziondoa, tofauti walizokuwa nazo kuanzia viongozi wa juu mpaka wa chini na washiriki wote, zile tofauti waliziondoa. Walidumu kwa pamoja, walishirikiana, walifanya kazi kubwa, ishara na miujiza iliweza kuambatana pamoja nao, na kazi ya Mungu Ilifanyika, kanisa liliongezeka. Si siku, yani kila siku kanisa liliongezeka na watu walikuwa wakishangaa maajabu yalikuwa yakifanyika, kwa sababu tu hawa watu kwanza walifanya uamsho, walifanya uamsho. Maana Peter aliweka ubiri kweli kweli. Ukisoma 37 anasema walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Akawashuhudia kwa maneno mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni kizazi hiki chenye ukaidi. Nao waliopokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Watu 3,000 siku ile waliongezeka. Hiyo ilikuwa ni siku moja tu. Walifanya matengenezo, maana walitufanyeje sasa Peter, tufanyeje? Tufanyeje? Ameambia tu nyinyi tubuni mpate ondoleo la dhambi. Uamsho wa kweli unaendana na kutubu. Kutubu, kuungama dhambi zetu, kukubali sisi ni wakosaji, kukubali kwamba sisi hatuwezi wenyewe, tunahitaji Roho wa Mungu aweze kutusaidia, kukubali ya kwamba elimu tulizo nazo, mali tulizo nazo, umaarufu tulio nao hauwezi kutuondolea dhambi. Hata pesa tulizo nazo haziwezi, kama Roho wa Mungu hayuko katika hizo pesa, katika huo utoaji, haziwezi kufanya kazi ya Mungu. Tunahitaji kufanya kwanza maungamo ya sisi kwa sisi, tupendane si kwa sisi, tushirikiane si kwa sisi, tuweze, ndipo uamsho wa kweli uweze kutokea. Hauwezi ukawa unasema wewe kwanza. Biblia inasema yenyewe kama upatani na jirani yako ama na ndugu yako, si Biblia imesema kabla hujatoa hata zaka ama sadaka uende ukapatane na yule mtu ndipo uje, kwa sababu huwezi ukasema unampenda Mungu alafu unachukia wanadamu wenzako alafu hampatani. Yaani nyinyi, maana hapa tunazungumza juu ya kanisa, nyinyi washiriki wenyewe kwa wenyewe mnashindana, viongozi kwa ngazi zote, iwe ni GC, iwe ni division, iwe ni union, iwe ni wapi, iwe ni mchungaji, iwe ni nani, iwe ni shemasi, iwe ni mzee wa kanisa. Kama nyinyi wenyewe hampatani, unadhani Roho wa Mungu anaweza kukaa ndani yenu? Hapana, hawezi. Roho wa Mungu hakai katika machafuko. Roho wa Mungu anakaa katika watu ambao wameamua, hata wanapotofautiana wanakaa kwa pamoja, wanazungumza, wanaiponya mioyo, kama lesoni ya robo hii inayosema comfort my people. Maana mtu mwingine, kuna mmoja aliniandikia message wiki hii, nilimsema akaniambia, "Pasa, naomba unisamee." Nikamwambia mimi si hujanikosea, ila tu tumetofautiana kimawazo. Na kanuni yangu ni kwamba tunapotofautiana kimawazo, simaanishi umenikosea, ila ni hali tu ambayo iko kwa kibinadamu. Kwa hiyo ni uelewa. Tukiwa na uelewa, basi tofauti zetu za mawazo hazitufanyi kuwa maadui. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na umoja. Uamsho wa pamoja lazima kuwepo. Tuondoe tofauti zetu, tuondoe umaarufu wetu, tuweke pembeni kila kitu kama Paulo alivyofanya. Hata tuliona Musa. Musa ingawa jana sikutaja, lakini tunamuona Musa pia alikuwa na elimu nzuri na alipata kule Misri, lakini baadaye alikubali akaitii sauti ya Bwana na Bwana akaweza kumtumia vizuri kwa sababu alikubali kusalimisha. Of course alipokuwa kule Misri fahari zote alizipata, kila kitu alikipata, lakini vyote hivyo aliviacha, akasema kwa nini mimi nile raha huku alafu ndugu zangu wanateseka? Kwa hiyo alifanya revival, personal revival, ndipo akaenda kufanya uamsho kwa wengine, ndugu zake. Hata sisi tunapaswa kwanza Tuanze kufanya uamsho binafsi kama Paulo, kama Musa alivyofanya na wengine. Halafu tukiwa na uamsho binafsi mzuri, tukiwa watu wa kiroho vizuri, na lakini hatuhitaji kuwa kamili kabisa. Tunajua sisi ni wadhaifu, ila kwa sababu Roho wa Mungu yuko pamoja nasi, tuwasaidie na wengine ili waweze kuwa na uamsho kamili. Wewe ukiwa ni mtu wa maombi, utawaambukiza wengine kuwa watu wa maombi. Wewe ukiwa ni mtu wa kulisoma neno la Mungu, utawaambukiza wengine kulisoma neno la Mungu. Wewe ukiwa ni mtu wa kushare neno la Mungu kwa njia zote ambazo Mungu amezifungua, utawaambukiza wengine kushare neno la Mungu. Ukiwa ni mtu ambaye unasaidia, unakwenda hospitali kusaidia watu, unakwenda magerezani, unakwenda kwa viongozi wa kiserikali na viongozi mbalimbali kuwazungumzia neno la Mungu, na wengine pia wataiga. Wewe ukiwa kwenye taasisi za serikali kule unafanya hayo yote, huo ndio unaitwa uamsho. Umeanza na wewe, unauambukiza, unaambukiza kwa familia yako, unaambukiza kila mahali. Kumbuka watu hawaangalii kile tunachokisema, wanaangalia kile ambacho tunakitenda katika maisha yetu. Kwa hivyo kutafuta uamsho kwa pamoja tunahitaji, mimi naangalia kwanza, naanza mimi mwenyewe binafsi, halafu naenda kuwaambukiza wengine, naambukiza familia yangu, naambukiza washiriki na marafiki zangu, na kwa kutenda kwangu kwa njia ya imani ndipo na wengine pia wanaambukizwa, wanajua kweli hapa huyu mtu anatuonyesha mfano mzuri. Nikigombana na mwenzangu, tukitofautiana, tukitarafiana, basi tunakaa kwa pamoja, tunazungumza. Hasa wengine hawapendi hata reconciliation, hawapendi hata reconciliation. Hatuwezi kuishi kwa chuki alafu ukasema ya kwamba kutakuwa na uamsho wa pamoja. Hiyo haiwezekani. Nategemea kwamba katika maombi haya ya siku 10, kama wewe ni mshiriki, kama wewe ni kiongozi wa dini, kama wewe ni nani, wewe ni mzee wa kanisa, ama wewe ni mchungaji, wewe ni president, ama wewe ni nani, kama kuna yule aliye chini yako umekosana naye, umemkosea na unajua kabisa, nenda omba upatane naye, uzungumze naye, ili muyatengeneze mambo yenu na muifanye kazi ya Mungu vizuri kwa pamoja. Lakini kama unashindwa njia hiyo, basi muonyeshe upendo, muonyeshe ushirikiano, usimchukie, hata mtumie na message, na Bwana ataweza kukubariki na uamsho mkubwa utatokea ambao ulitokea pia kipindi kile cha zamani wakati wa matengenezo kule Ujerumani, kule Uswisi, kule Uingereza na sehemu nyingine Marekani, kote uamsho ulipoanza kule, watu ambapo walianza kufanya matengenezo katika ile miaka nadhani 538 mpaka 1798 mpaka 1844. Uamsho huu hata 1888, uamsho huu wa ujumbe wa haki kwa imani unaweza pia kuanza leo. Maana hao wote wana matengenezo, kina John Huss, kina Martin Luther Reformer, hawa wote walisalimisha kila kitu kwa Kristo. Wakaanza wao wenyewe, wakaambukiza familia zao, wakaambukiza mtu mmoja mmoja, wakaambukiza kanisa, wakaambukiza na taifa zima, wakaambukiza na ulimwengu mzima, na Roho wa Mungu aliwatumia kwa namna ya pekee, kwa namna ya ajabu kabisa, ambayo kwa kweli tunahitaji kuona hilo jambo likifanyika tena katika kizazi hiki, wakati ambako dunia hii inalia, dunia hii imepoteza matumaini, dunia hii inalia kwa magonjwa, dunia hii sasa hivi ina leadership crisis. Huu ni wakati ambao tunapaswa kuungana kama Wakristo kuifanya kazi ya Mungu. Tunapaswa kuungana kwa pamoja, kuondoa tofauti zetu. Wanafunzi, unajua ukiangalia historia ya wanafunzi wale Tuseme saa 11, maana yule mwingine alipotea, basi tuseme 11. Wale walikaa kwa pamoja na waliondoa tofauti za tabia zao, zilikuwa hazikuwa zikimpendeza vizuri Yesu, lakini walipokaa kwa pamoja, ndio maana aliwaambia wakae, wakakaa katika maombi, wakaomba, wakaondoa tofauti zao, Roho wa Mungu akawashukia kweli kweli, na waliifanya, pamoja na kwamba bado walikuwa na madhaifu ya kibinadamu kwa sababu tuko hapa duniani, lakini Roho wa Mungu aliwatumia kuifanya kazi hii vizuri kwa sababu walijisalimisha kwa Kristo. Kwa hivyo maana yake ni nini? Tunaweza kuifanya kazi hii vizuri. Iko mifano mingi ya makanisa ambayo yamejaribu, mimi mwenyewe pia nimeona katika maisha yangu ya Kikristo. Tunaweza kuanza upya kama mwaka 2020 ama huko nyuma tulikosea mahali, tunaweza tukaanza upya kwa kutenga majuma ya maombi ya uamsho, siku za kufunga wewe mwenyewe binafsi, familia, kanisa. Mnaweza mkaamua mwezi mzima, mnaweza mkaamua wiki, mnaweza mkaamua siku moja. Baada ya siku za maombi mkawa mnakutana, mnaomba, kwa mara moja kwa wiki, mkawa mnafunga na kuomba. Vikundi kama vile vya Sabbath School, zile Sabbath School, vikundi vile vya shule ya Sabato, mkawa mnakutana, mnafunga, mnaomba, mkatengeneza vikundi binafsi vya familia, mkafanya hivyo na maombi ya mtu mmoja mmoja, na mkawa mkatengeneza hata kitabu, mkawa na kitabu chenu maalum cha kuweza kujifunza. Mnaweza mkawa na Step to Christ, mnaweza mkawa na mfano Jipatie Amani Moyoni, mnaweza mkaamua kusoma Desire of Ages, mnaweza mkaamua kusoma kitabu cha Act of the Apostle, na mkatafuta na mkawa na mnafanya maombi, mnatengeneza na vijuzuu, mnapata vijuzuu, mnaenda mnashare kwa watu wengine, majirani zako, marafiki zako, unazungumza nao, unashare nao neno la Mungu. Na hii itakusaidia katika maisha yako, kwa sababu Bwana anataka tuanze upya mwaka huu. Kwa hiyo wewe mpendwa rafiki unayenisikiliza kwa njia ya online, unaweza pia ukaanza upya. Kuna kanisa moja kule Alabama, Marekani, Gatua, nao lilitumia njia hii ya kukutana kwa pamoja, ya kuanza kuomba kwa pamoja kwa kila siku, kila Sabato kwa dakika 30. Kuna kanisa moja ambalo nisitaje jina, lakini tulikuwa tunaamka, nadhani mpaka sasa hivi bado wana hii program. Kila Jumamosi tunakutana kwa dakika 30 asubuhi, tunafunga na kuomba. Na mimi niliona kanisa hilo lilikuwa likifanya vizuri kwa upande wa uinjilisti, na sio uinjilisti tu, hata matoleo, nisilitaje jina, lakini niliona wakifanya mpaka sasa matoleo wanatoa vizuri, uinjilisti wanafanya, na kazi ya Mungu pamoja na tofauti za kibinadamu zilizopo, lakini niliona yale maombi yalikuwa yakisaidia, yakiwabadilisha kiroho, na jina la Mungu likaendelea kutukuzwa. Na hili kanisa la Decatur kule Alabama Marekani ilikuwa na utaratibu huu wa kuweza kuomba kwa pamoja, kujifunza kwa pamoja, na hata wakachagua kitabu kimoja, Jipatie Amani Moyoni, wakawa wanajifunza na mwongozo wa kujifunza Biblia kuhusu uamsho, na Bwana alilisaidia kanisa hili. Lakini pia kuna hali nyingine, kujali mahusiano. Katika uamsho tunahitaji kuwa na mahusiano mazuri. Hatuwezi, unaona hata wana kanisa la kwanza lile waliamua kuanza upya, wakadumu kwa pamoja, wakajifunza kwa pamoja, wakaondoa tofauti. Maanake hata sisi tunaweza kuanza upya kwa kuwa na kujali mahusiano. Mahusiano ni kitu muhimu sana katika maisha. Mahusiano kama washiriki, kama viongozi, kama wachungaji, kama wazee wa kanisa, kama mashemasi na wa idara mbalimbali. Mahusiano ni mazuri na ni muhimu. Lazima tuondoe tofauti. Kama hatujaondoa tofauti, hatuwezi kuwa na mahusiano mazuri. Lazima tuondoe tofauti, Na tutakapo tufanye upatanisho. Upatanisho maana yake ni nini? Maombi ya upatanisho maana yake ni kwamba kama kuna tofauti zetu zipo, tunapaswa kuziondoa ili tuweze kusaidiana. Mimi nakuuliza swali moja, unaweza kuwa na furaha gani umekaa kanisani halafu kuna mtu ambaye kabisa unajua kabisa uelewani naye? Yaani wewe unaweza kuwa ni kiongozi, unajua kabisa huyu mtu umemfanyia jambo baya, yaani unafurahia nini? Na kama unachokifanya ni unafanya kazi ya Mungu, kama unachofanya ni unafanya kazi ya Mungu. Kwa hiyo tunapaswa kuwa na upatanisho. Tafuta watu, wale watu ambao pengine ulikuwa ukiwaombea katika siku hizi 10 za maombi, unaweza kuongeza wengine, ukawa unawaombea, ukawa unawasaidia, unawaombea, unawatumia na message, unawatembelea. Hata yule unayemuongoza ambaye unajua kabisa kwa kweli hata kibinadamu hufurahii, pata muda muombee. Mimi binafsi watu ambao nimeona kabisa ndani ya moyo wangu ninaweza nisiwe na nguvu ya kuweza kuzungumza nao, manake pia kunyamaza huwa ni njia nzuri, lakini ninawaombea. Hata kwenye siku hizi 10 za maombi nimewaombea, najua mwenyewe nawaombea. Waombee marafiki zako, waombee. Sisi ni wanadamu, tunatofautiana, lakini uelewa wetu ni tofauti. Mtu kuanza mpaka kurudi katika hali ya kawaida ya urafiki inachukua muda. Take time to pray for them. Na ukiwa na nguvu na uwezo na ujasiri wa kutembelea, tembelea, nenda omba nao. Bwana anataka tuweze kufanya hivyo. Kanisa hili la Decatur nalo lilifanya hivyo na wakajifunza kupitia kitabu cha siku 40, 40 days prayer devotion preparation for the second coming, ya kuja kwa Kristo mara ya pili. Wakawa wanaomba kwa pamoja, wakawaziondoa tofauti zao, na wakata wakawa wanatenga kila mmoja hata kuombea watu watano. Sasa kama anachagua watu watano, especially wale ambao ni nani Adventist, anawaombea watu watano, na mpo labda mpo washiriki 10, ina maana utakuwa na watu 50. Mkiendelea hivyo kila sabato mnafanya hivyo, si kanisa litakuwa likiongezeka? Kwa hivyo Bwana anataka tuweze hivyo. Lakini sio hivyo pia, tuna katika upatanisho huu tunaweza kuwa na kujifunza Biblia kwa pamoja, kuwa na semina za mapishi ya afya, kufanya mazoezi. Na napenda hata ili kanisa nitolea mfano kwa wanafanya mazoezi kwa pamoja, wanafanya mapishi, shughuli za kijamii na chochote kinachofaa katika jamii kifanye, kwenda kuona wagonjwa. Tuliambiwa lazima imani yetu hiyo imani, uamsho tuufanyie kazi, imani inayotenda kazi. Tuende tukaone wagonjwa, tuende tukaone yatima, lakini tuanzie pia ndani, maana charity began at home. Nyumbani kwako hapawezi kukaa panalia, watu wanalia njaa, alafu unasema ya kwamba unaenda hiyo haiwezekani. Lazima uanzie nyumbani. Charity began at home. Shiriki mibaraka hii na uwakaribishe wengine, Wakaribishe wengine, karibishe wengine, wakaribishe, karibishe. Kushiriki mibaraka hii pia wakaribishe wengine kwa nyumba ya ibada, wasaidie, waongoze, washike mkono, na Bwana ataweza kusaidia. Kwa hiyo kanisa linaweza kufanya hivyo. Na nimalize kwa quotation hii nzuri ambayo kwa maneno haya nasema, mbingu yote iko katika shughuli na malaika wa Mungu wanasubiri kushirikiana na wale wote watakaoandaa mipango kwa namna ambayo zile roho ambazo Yesu alisifia zitapata kusikia habari njema ya wokovu. Malaika ambao wanawahudumia wale ambao watakuwa warithi wa wokovu wanawaambia watakatifu wote kwamba kuna kazi kwa ajili yenu ya kufanya. Enendeni mkasimame hekaluni, mkawaambie watu maneno yote ya uzima huu. Matendo 5:20, Testimony for the Church, Volume 6, ukurasa wa 433 na 434. Narudia tena, mbingu yote iko katika shughuli na malaika wa Mungu Wanasubiri kushirikiana na wale wote watakaoandaa mipango kwa namna ambayo zile roho ambazo Yesu alizifia zitapata kusikia habari njema ya wokovu. Malaika ambao wanawahudumia wale ambao watakuwa warithi wa wokovu wanawaambia watakatifu wote kwamba kuna kazi kwa ajili yenu ya kufanya. Enendeni mkasimame hekaluni mkawaambie watu maneno yote ya uzima huu. Kwa hiyo Mungu yuko tayari kufanya kazi pamoja nasi, lakini usianze na mambo mengi. Kuwa na long, kuna kuwa na short term plan, kwenye na malengo ya muda mfupi, kuwa na malengo ya muda mrefu na uweze kuyafanyia kazi. Tumalize kwa fungu letu hili kuu linalosema Zakaria 4:6. Nasema kwamba si kwa uwezo wetu wala si kwa nguvu, bali ni kwa Roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Kwa hivyo kumbe tunaweza kufanya haya yote kwa Roho wa Bwana peke yake. Uamsho wa pamoja unaweza kuja endapo tutakubali Roho wa Mungu atatuongoza. In fact, uamsho wa kweli unakuja kwa Roho wa Mungu kufanya kazi ndani ya mioyo yetu. Hatuna njia nyingine, yaani chochote tulicho nacho lazima tukisalimishe. Mimi kama mchungaji, elimu yangu ya theolojia lazima niisalimishe kwa Kristo. Mimi kama mchungaji, chochote nilicho nacho, dhambi nilizo nazo, mimi ni mwanadamu. Pamoja na kwamba mimi ni mchungaji, lakini ni mwanadamu. Ninatenda dhambi, ninawaza dhambi, ninawaza madhaifu ya watu wengine, lakini yote hayo natakiwa niyasalimishe kwa Kristo, anisaidie, aniongoze, nifanye matengenezo ya kweli. Kila siku nidumu katika maombi na kulisoma neno lake, na sio hivyo tu, niweze kuwasaidia wengine, familia yangu. Mimi nashukuru pamoja na madhaifu katika familia, lakini Mungu ameendelea kutudumisha katika Kristo. Kwa hiyo Bwana atusaidie sote katika siku hizi 10 za maombi ambazo leo tunazihitimisha, na kesho Jumamosi kutakuwa na sherehe tofauti tofauti makanisani, lakini masomo yameisha leo, yanaisha leo. Na Bwana aweze kutusaidia tudumu katika maombi, tufanye matengenezo, tuondoe tofauti zetu, tusiwe wanafiki, tusiwe wanafiki. Wanafiki kweli hawataenda mbinguni kama watu tubu. Tuwe Wakristo wa kweli, tusaidiane, tuondoe tofauti zetu. Viongozi wa kanisa, ondoeni tofauti zenu. Mashemasi, wakuu wa idara, sijui wewe ni president, wewe sijui ni nani. Mimi nakwambia, tunasema ukweli kwamba lazima tuondoe tofauti zetu, lazima tuhudumiane katika upendo, na lazima tusalimishe kila kitu kwa Kristo, tujifunze kwake. Kama ni uongozi, tujifunze uongozi wa Kristo. Kama ni kuhudumia, tujifunze kutoka kwa Kristo. Bwana aweze kutubariki na atusaidie ili mwaka huu tunapoanza tuanze pamoja na yeye mpaka siku zote za maisha yetu. Bwana atulinde, Bwana atuangazie nuru ya uso wake, Bwana atuponye, Bwana atutendee yaliyo mapenzi yake katika maisha yetu, na tuifanye hii kazi ya Mungu. Mungu awe pamoja na sisi. Tusiifanye ili mradi tunaifanya, tuifanye kwa sababu Mungu ametutuma tuifanye kwa ukamilifu kama tunavyofanya mambo yetu ya kawaida. Tujenge mahospitali, tujenge vituo vya watoto yatima, tujenge mashule, tujenge nyumba nzuri za ibada ambazo zinaleta utukufu wa Bwana. Kule kwenye mavyuo tufanye kazi ya Mungu. Wanafunzi, fanyeni kazi ya Mungu kule kwenye mavyuo na masekondari. Mungu atusaidie ili tuweze kutenda yale yaliyo mapenzi ya Bwana, maana tumetumwa kuifanya kazi hii kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Nashukuru kwa kunisikiza katika siku hizi 10 za maombi, Na mimi pia uniombee, uendelee kuniombea, nami nitakukumbuka kukuombea. Uniombee unapokuwa kwenye maombi yako, na mimi pia uniombee. Nahitaji maombi, ndio maana tunasema uamsho kwa pamoja, kutafuta uamsho kwa pamoja. Basi tuombe. Baba, nakushukuru kwa ajili ya rafiki yangu huyu ambaye tumepata nafasi ya kushare neno lako pamoja asubuhi ya leo, lakini kwa siku hizi zote 10 nimejaribu na kushare neno hili online. Sio mara yangu ya kwanza kufanya hivi, na kumbuka karibu 10 days zote of prayer nimekuwa nikizifanyia hivi, na ninaomba Bwana utusaidie na usaidie watu wako, waongoze na Bwana uwatendee yale mapenzi yako. Ninaomba Bwana kwanza usaidie kanisa letu kwa uongozi wa juu kabisa, kuanzia General Conference, Division, Union na conference zote na field. Wasaidie viongozi wetu na taasisi zote, wape hekima na busara yako kuliongoza kanisa hili na kufanya maamuzi ambayo yanaendana na Roho wako Mtakatifu katika yaliyojawa na upendo, na jina lako litukuzwe Bwana. Ninaombea na kanisa kwa ngazi ya local churches na sehemu tofauti tofauti. Bwana usaidie pia, usaidie washiriki na wazee wa kanisa na viongozi mbalimbali, tufanye matengenezo kamili kweli kweli na tuifanye kazi yako Bwana. Ninaomba Bwana kwa ajili pia ya mahitaji mbalimbali ya kanisa, Bwana uweze kusaidia. Lakini pia tunaomba Bwana, dunia hii sasa hivi inalia, unajua kuna ugonjwa huu unasumbua ulimwengu, lakini tunaomba Bwana utuepushe na utusaidie tufanye sehemu yetu katika ku practice mambo ya afya na jina lako liweze kutukuzwa Bwana. Ninamwombea mpendwa rafiki huyu anayenisikiliza, pengine na yeye anapitia changamoto mbalimbali za familia, ndoa, mahusiano na uchumba na mambo mbalimbali ya kibiashara na kazi. Hebu naomba Bwana ukamtendee jambo fulani ambalo Bwana naye ataendelea kulitukuza na kulisifu jina lako. Hebu Bwana ponya magonjwa, ponya ndoa, ponya familia, ponya mahusiano, ponya na marafiki. Bwana tunaomba uweze kutenda hivyo sawa sawa na mapenzi yako. Bwana tunaomba zaidi ya yote, unapotubariki kwa mibaraka hapa duniani, Bwana tuandae kwa ajili ya ufalme wako. Roho wako Mtakatifu aweze kutawala maisha yetu, ili Bwana tuweze maisha yetu akapate kuwa ndio mahubiri makuu sana katika ulimwengu uliokosa matumaini. Asante kwa sababu Bwana unatubariki kuwa pamoja nasi sasa tena katika siku ya leo. Tusaidie kuandaa Sabato vyema na mapenzi yako atimizwe katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina. Bwana akubariki. Nashukuru kwa kunisikiliza. Mungu akubariki.